Tumekutana katika siku hii muhimu na kihistoria katika wilaya yetu ya Nachingwea ya kuwakutanisha wananchi na pamoja na taasisi mbalimbali. Vile vile nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuendelea kusimamia maendeleo ya taifa letu. Wengi wenu ni mashahidi, kwani mnaona mafanikio makubwa katika sekta mbalimbali zikiwemo za afya, maji, miundombinu, elimu, barabara na mambo mengine. Aidha, napenda kuwapongeza wote walioshiriki kuandaa programu hii ya huduma jumuishi kwa wananchi wa wilaya ya Nachingwea. Programu ya One Stop Center imelenga kutangaza na kusogeza huduma za aina mbalimbali kwa wananchi kutoka katika serikali, taasisi za serikali na zisizo za kiserikali ili kuimarisha mifumo ya mawasiliano na rufaa katika utoaji wa huduma kwa wananchi wetu sote. Ndugu wananchi na ndugu waalikwa, serikali ya awamu ya sita imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali katika kuwasaidia wananchi kujikwamua kutokana na changamoto za kiuchumi, kijamii, lakini kumekuwepo na tatizo sugu la wananchi kutopata taarifa sahihi na wakati sahihi, hivyo kusababisha wananchi kukosa kupata fursa mbalimbali zikiwemo za kuwajengea uwezo kuhusiana na mambo mbalimbali ya kimaendeleo kutoka kwa wataalamu, mikopo kwa maana mitaji, masoko ya bidhaa wanazozalisha, pembejeo, vifaa mbalimbali na kupelekea wananchi kuwa na maendeleo yasiyoridhisha. Aidha, kutokana na changamoto hizo ambazo zinasababisha baadhi ya watu kutokuwa na vitambulisho vya NIDA, kuendelea kuwepo kwa migogoro ya ardhi, ndoa, ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto, ukwepaji wa ulipaji kodi, wananchi kujiingiza kwenye mikopo ya kausha damu, matumizi mabaya ya mapato katika familia, mwamko mdogo wa vijana na akina mama kujitokeza kugombea nafasi za uongozi na mengi mengine. Kutokana na changamoto hizi, wilaya ya Nachingwea imeandaa programu ya utoaji wa huduma jumuishi itakayosaidia kutangaza fursa zinazotolewa na taasisi za serikali na watu binafsi ili kutatua changamoto mbalimbali zinazokabili wananchi wetu. Hii ikiwa ni pamoja na kuongeza kuboresha mahusiano na mawasiliano kati ya taasisi moja na nyingine. Pia kuwawezesha wananchi kufahamu fursa mbalimbali za kiuchumi na kijamii zinazopatikana katika wilaya ya Nachingwea. Pia ikiwa ni pamoja na kuwawezesha wananchi kutambua fursa mbalimbali za kiuchumi zinazotolewa na serikali na taasisi zisizo za kiserikali katika wilaya ya Nachingwea. Kuwakutanisha wanawake na vijana ili waweze kujadili fursa za kiuchumi na changamoto mbalimbali wanazokutana nazo wakati wa utekelezaji wa shughuli za kiuchumi nchini. Tatu, kutoa hamasa kwa wananchi kutumia huduma za kifedha kwa maana mabenki katika utunzaji wa fedha zao. Nne, kuwezesha wananchi kupata huduma ya bima. Tano, kuongeza idadi ya watu wenye vitambulisho vya NIDA katika halmashauri yetu.
Naitwa Mhandisi Chionda Mfaume Kawawa, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Nachingwea. Sisi kama Nachingwea leo tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tunaandika historia mpya leo katika Nachingwea. Nachingwea toka imeanzishwa wilaya yetu ni wilaya miongoni mwa wilaya kongwe, lakini hatujawahi kupata fursa ya kuwa na tukio hili ambalo linaendelea leo. Tukio la leo tumelipa jina la One Stop Center, yaani huduma kwenye kituo kimoja, huduma mbalimbali kwenye kituo kimoja, au kwa lugha nyingine tunasema huduma jumuishi katika kituo kimoja. Tunajua katika wilaya yetu ya Nachingwea tuna taasisi za serikali zinafanya kazi hapa, zinatoa huduma nzuri, lakini vile tuna taasisi za watu binafsi, tuna wafanyabiashara na tuna wajasiriamali. Wananchi wetu wamekuwa wakipata huduma siku mpaka siku, lakini kuna changamoto mbalimbali. Kuna changamoto za taasisi kuwa katika maeneo tofauti tofauti, kuna taasisi za umbali, kuna taasisi za gharama za kuwapata hizo taasisi. Kwa hiyo sisi halmashauri ya Nachingwea, ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tulikaa tukatafakari, tukasema Kwa kazi kubwa anayofanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kutoa huduma kwa wananchi wa Tanzania, basi ni vyema na sisi tukaungana naye kuzisogeza hizi huduma ziwe karibu kwa wananchi wetu. Kwa hiyo tumezialika taasisi mbalimbali kama unavyoziona hapa. Tuna taasisi za kila aina zote za serikali zinazofanya kazi katika wilaya ya Nachingwea na nje ya Nachingwea pia zipo. Lakini vile vile tuna taasisi binafsi, tuna wafanyabiashara na makundi mbalimbali ya wajasiriamali ambao wako hapa leo tayari kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi wetu wa wilaya ya Nachingwea. Kwa hiyo leo kwanza kikubwa ni kutoa huduma zilizo bora kwa wananchi wetu. Kuna huduma zote zinazotolewa na taasisi za serikali ziko hapa, huduma za NIDA, huduma za bima ya afya, huduma za halmashauri ya wilaya ya Nachingwea, huduma za ardhi, huduma za elimu, huduma za ukusanyaji wa mapato na ulipaji wa kodi na huduma mbalimbali ziko hapa siku ya leo. Lengo mwananchi akifika hapa ahudumiwe mahitaji yake yote ayamalize hapa, asipigwe kalenda kwamba leo nenda hapa, kesho nenda hapa, kesho kutwa nenda pale. Hapana, tunataka akifika hapa ana shida ya NIDA amalize, ana shida ya ardhi amalize, ana shida sehemu nyingine pia amalize. Kwa hilo ndio lengo, na tunashukuru wananchi wameitikia na wanaendelea kupata hizi huduma zinazoendelea kutolewa hapa. Kwa hiyo kikubwa ni kutoa huduma kwa wananchi wetu kwa ukaribu na kwa pamoja, lakini namba mbili ni kutatua kero mbalimbali zinazowakabili wananchi na kuwafikia wananchi, kwa sababu ukikaa ofisini muda mwingine unakosa muda wa kuwafikia. Lakini la mwisho ni muda mzuri vivyo taasisi zetu kujitangaza. Taasisi za serikali zimekuwa zikifanya kazi nzuri na kubwa, lakini wananchi hawajui. Kwa hiyo ni fursa vile vile ya wananchi wetu kujitangaza huduma, kutangaza huduma mbalimbali wanazozitoa katika wilaya yetu. Kwa hiyo ni fursa ya kipekee vile vile kwa wajasiriamali na taasisi binafsi kutoa au kuelezea au kutoa elimu kwa wananchi wetu juu ya huduma mbalimbali wanazozitoa wao katika wilaya yetu. Lakini vile vile nitumie fursa hii tena kuwaomba wananchi wote wa wilaya ya Nachingwea tujitokeze kwa wingi tarehe 27 Novemba mwezi huu ili tutumie haki yetu ya msingi ya kupiga kura kuchagua viongozi wa serikali za mitaa watakaotuhudumia katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Hii ni haki yao ya msingi, waitumie vizuri. Serikali tumeshafanya kazi yetu ya kuhakikisha amani na usalama unadumishwa. Kwa hiyo kila mtu ajitokeze tarehe 27 awachague viongozi bora ambao watatuongoza katika kipindi cha miaka 5 ijayo katika serikali za mitaa katika wilaya yetu.